Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza. Ninamtukuza Mungu sana kwa neema yake ambaye ametukirimia. Ni siku nyingine tena ya ajabu. Ametenda makuu kwetu Mungu wetu yeye asiyelala. Ametuwezesha kuiona tena siku nyingine, jina lake litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mpendwa wangu katika Nuru ya Siku, na neno letu itapatikana katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 64. Zaburi 64 mstari wa pili na watatu. Zaburi ya 64 mstari wa pili na watatu anasema, utanificha mbali na shauri la siri la watendao mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Naomba nirudie. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Walionoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambayo sisi hatuwezi kuyaona kwa macho. Unaweza kujidhania kwamba huko salama na hauna shida yoyote, lakini sio kweli. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ambavyo si rahisi kuviona kwa macho. Na ndio maana hapa mtunga Zaburi anatuambia utanificha mbali na shauri la siri. Hawezi kusema siri kama jambo hilo liko wazi. Ni kitu cha siri. Wewe ukijui unaona kama vile uko salama, kumbe kuna agenda inatengenezwa kwa ajili labda ya kuharibu hatima yako, watoto wako, kazi zako, ndoa yako. Wanafanya mashauri ili ufukuzwe labda kazi, wanafanya mipango ili kuhakikisha watoto wako wanaharibikiwa, wanafanya mipango kuhakikisha unaachika kwenye ndoa yako. Ni shauri la siri. Lakini hapa anaambia utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Biblia ninachojua inaniambia kwamba watenda mabaya waliponikaribia. Kumbe huwa kuna watenda mabaya wanafanya ubaya. Hawezi kuitwa mtenda mabaya kama hakuna anachokifanya kilicho kibaya. Na wanasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Okay? Kumbe kuna wanaokuwa wanatenda mabaya kuhakikisha. Unaweza kusema wanile nyama yangu afikiri wanataka wakukate mapanga, wakukate visu ili watoe nyama za mwili ili waweze kula. Hapana. Anasema kwamba wanile nyama yangu, walikuwa wanakaribia kuhakikisha wanaharibu hiyo ndoa, wanakaribia ili kuharibu hatima ya familia yako, kuharibu wazao wako, biashara yako, kazi yako. Lakini hapa ametuambia utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu, mbali na ghasia nini ya watu wafanyao maovu, walioinua ulimi wao kwa upanga. Ndimi zao ni kama upanga, yani wanatoa maneno magumu, maneno makali ya kuchinja, ya kuharibu, ya kuangamiza. Kwa hiyo hao inabidi tuwekwe mbali nao, tutengwe mbali nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wameielekeza mishale yao ya maneno ya uchungu. Hiyo mishale yao inayoelekezwa sio ya maneno laini, ya maneno ya uchungu, yani ya kukuharibu, ya kikuchoma, yanaachilia madhara, ukiyasikia yanayeyusha moyo, yanafisha, yanaondoa nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo siku ya leo nini tutakachoenda kuomba? Tutaomba Bwana, amwambia Mungu akatufiche mbali na mashauri ya siri ya maadui zetu, akatufiche mbali na hayo mashauri ya siri na hivyo vinavyotengenezwa, maneno yanayotamkwa, Bwana akatutenge nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kila shauri la siri nisilolijua ninalijua, lakini haliwezi kuitwa la siri kama ninalijua. Ina maana ni jambo ambalo linatendeka mimi nikiwa sijui. Linafanyika gizani ili kuleta madhara kwangu. Vinafanyika kwa ajili ya kuharibu watoto wetu. Wanafanya mashauri ya siri. Tunakumbuka ndugu zake Yusufu walifanya mashauri ya siri ya kumuua, kwamba tumuue tuone ndoto zake zitatimiaje. Kwa hiyo yale mashauri yanayokuwa yanafanyika ni kwa lengo la kuhakikisha kuna kitu hakitokezi kwako, kuna kitu hakikamiliki kwako. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tushajua kwamba kuna mashauri ya siri, tunamwambia Mungu ututenge nayo, utufiche mbali nayo, kwa sababu Tusije tukajikuta tumedumbukia, kwa sababu si kitu ambacho kiko wazi. Kuna mitego inayotegwa. Kwa mfano tunaonaga mitego ile ya panya namna inavyotegwa. Unaweza ukaona kwamba ni jambo, ni kitu tu cha kawaida, kumbe huo ni mtego. Ukikanyaga huyo panya ananaswa. Sasa na sisi tumwambie Mungu atufiche mbali, atutenge mbali na hayo mashauri ya siri. Ni mitego iliyotegwa njiani, labda ni kazini, kuna ofisini huko kuna vitu vinatakiwa kufanyika na wewe unatakiwa kuhusika, kumbe ni mtego ambao huo mtego unataka uingizwe ili kukufukuzisha kazi. Kwa hiyo tumwambie Bwana atutenge mbali na hayo mashauri ya siri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana akatutenge nayo. Tunaharibu hayo mashauri yote yanayopangwa, yaliyoandaliwa, yaliyokusudiwa ili Mungu apate kututetea. Mwambie Bwana kila maneno ya hila yanayopangwa njiani kwenye hatua zetu, Bwana akatutenge nayo katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa neema yake, kwa jinsi ambavyo ametufadhili. Jambo la pili, omba toba. Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, hakikisha unamsihi Roho Mtakatifu, maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mwambie Bwana atusaidie kuomba ipasavyo. Jambo la nne, semesha lango lako la siku, ikabidhi siku yako kwa Bwana. Na jambo la tano, twende tukamwambie Mungu akatutenge na hayo mashauri ya siri. Usiache kuombea wengine, usiache kuombea watoto wetu ambao wanaanza mitihani yao, usiache kuomba kwa ajili ya nchi yetu, usiache kuomba kwa ajili ya mitaa yetu, mahali tunakoishi, mahali ambapo tunafanyia kazi, usiache kuombea. Lakini zaidi ya yote ni kusihi mtu wa Mungu, usiache kushare maombi yetu haya. Share kwa mwingine, weka kwenye status yako, kwenye magrupu yako. Unapoingia YouTube hakikisha una like, una subscribe, una comment hapo ili tuweze kuwafikia wengine wengi. Huwa nasema maombi haya ni mtaji wa kukusaidia wewe kuomba kwa mapana zaidi. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Maombi haya ni unaweza ukasema ni mafupi, ni lisali moja, wakati mwingine dakika 50, lakini ni mtaji ambao utakusaidia wewe kupanua wigo wako, kuhakikisha unaomba mpaka kufikia mahali ambapo unaona kwamba kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Basi na twende mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mtukuze tu Bwana, yeye anatenda. Daudi anaiambia nafsi, anaisemesha nafsi yake katika Zaburi ya 103, anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Usizisahau. Mshukuru Bwana, usisahau wema wake, usisahau matendo yake, usisahau namna ambavyo yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Yeye anayejishughulisha sana na mambo yetu, yeye anayetupigania usiku kucha, ameturidhia, ameturehemu, ametukubali tena, ametupa nafasi tena. Mwambie Bwana, niko mbele zako na kutukuza. Resa ndere bakoria rapa shanda ramasiki kinda ramakoria. Baba wa milele, Mungu wetu mfalme, Mungu, katika jina la Yesu niko mbele zako mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu nakubariki na kukutukuza. Ninalihimidi jina lako takatifu e Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante wewe utulindaye usiyetuacha, wewe usiyesinzia wala usiyetutoa kwa mawindo kwa adui zetu. Wewe ni nuru yetu na ni mwanga wetu. Peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana unatenda, peke yako wewe unaweza, peke yako wewe ni wokovu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako, unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe unayejua matendo makuu unayotenda kwetu, ni hili wewe utukuzwe. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa ulinzi wako usiku wa leo, umetulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya, umetuzuilia na hatari zote, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakubariki kwa sababu unafanya, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu unatupenda. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa namna ambavyo Bwana umefanyika kuwa nuru na mwanga wetu, umetulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya na hatari zote.
Wewe ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mfalme, ninalibariki jina lako e Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wetu, sante kwa ajili ya waume na wake, sante kwa ajili ya ndoa zetu, sante kwa ajili ya jamaa zetu. Sante Mungu tulindaye, wewe uliye mwaminifu na wa haki, umefanya makubwa ili jina lako litukuzwe. Umetenda e Bwana kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako mtakatifu. Wewe ni niko ambaye huko ulikuwepo, upo, unatenda. Jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako. Wewe ni mtakatifu Bwana. Sante Bwana, sante Mfalme. Sisi tulipolala tulilala kama wafu, lakini Mungu wewe umekuwa macho na hakikisha ulinzi wetu, maana imeandikwa Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Sante kwa ajili ya malaika zako uliowatuma kwetu kutusaidia usiku wa leo, kutulinda na kutupigania ili tuokoke na mitego ya uharibifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Sante Mungu mtakatifu, sante Baba wa milele, ninakubariki e Bwana, ninakutukuza mfalme wa falme, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye nuru yetu na mwanga wetu, mtakatifu Mungu wa Israeli, mtakatifu Baba yetu, wewe ni nuru yetu. Asante, tunakushukuru mtakatifu. Sante kwa huruma zako e Bwana, sante kwa fadhili zako, sante kwa neema yako Baba, tunakushukuru. Tunakubariki e Bwana. Sante kwa neema yako ya ajabu, sante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu usiyetuacha Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, najinyenyekesha kwako na kushukuru kwa ajili ya ulinzi wa kazi zetu, biashara zetu, nyumba zetu, afya zetu. Mungu tunakubariki. Asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na wa haki, wewe ni nuru yetu, mwanga wetu. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa kimbilio letu, pokea sifa jemedari wa vita, pokea sifa Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, tuko mbele zako kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, Mfalme, nasimama na damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba toba, naomba rehema, Baba wa rehema, Mfalme amani. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tunastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini Mungu, wewe ni mwaminifu na wa haki, umetuahidia neema na rehema pale tunapotubu. Nasimama na damu yako mbele zako e Bwana, na umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ndipo Baba wa rehema nanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema, naomba toba, naomba rehema, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya nyumba yangu, watoto wangu, ndoa yangu, mume wangu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu, utusamee dhambi, uovu na makosa, chochote tulichokitenda katika kujua, kuwaza na kutenda. Ninakusihi Baba katika damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa rehema, Mfalme. Ninakusihi katika jina la Yesu Baba, uturehemu Baba, utusamee Baba, ututakase Baba, utuoshe, damu yako ya thamani ipite ikatusafishe. Naomba toba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza mahali alipo, natubu kwa ajili yake na nyumba yake na kazi yake na kila alicho nacho. Mungu wa rehema, mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mtakatifu Baba, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye wa rehema, unayetupenda upeo, Mungu turehemu Baba, utusamee. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasimama na damu yako ya thamani ikatuondolee kila aina ya dhambi na hatia, ikatusafishe roho, miili na nafsi zetu, ukatusafishe e Bwana. Safisha roho yangu, safisha nafsi yangu, safisha mwili wangu, safisha kinywa changu, safisha masikio yangu, safisha macho yangu, takasa kinywa changu na ulimi wangu, takasa mikono yangu, takasa miguu yangu Baba, unitakase katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, Mfalme, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu Baba, uturehemu Baba, utusamehe Baba, ututakase, utuoshe kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni nuru yetu na mwanga wetu, uturehemu e Bwana, utusamehe, utuoshe, utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Resandara makoria ropo shanda risandara makoria, kwa damu ya Yesu Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase, utuoshe Mfalme, kwa damu ya Yesu ututakase Baba. Kando ribosaya meandikwa, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, hiyo damu yako ipite na kututakasa, ipite na kutusafisha, ipite e Bwana. Karamasia resandara makoria rapa shandara makoria risandara makoria riko koroboshanda kandaramasiki risandara makoria resandara makoria, kwa damu ya Yesu Kristo resandara makoria, katika jina la Yesu. Korapa shandara makoria risandara makoria reshanda rapa koria manda resandara makoria reshandara makoria risandara makoria rapa koria mando rosandara makoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, sante, maana umetuahidi neema na rehema. Uturehemu e Bwana, tutakase tufae mbele za uso wako kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria reshanderibosaya rasandiri kokorobosiki riko koroboshanda mandira mandora makoria kanda rimasaya. Baba wa rehema, resandara makoria, tulipopungukiwa Bwana na utukufu wako asubuhi ya leo, naomba fadhili zako ukatufadhili Bwana, ukatuhurumie tena, ukatufadhili tena, ukatupe nafasi tena nyingine katika jina la Yesu, maana wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu wenye moyo uliopondeka na kutubu kwa damu ya Yesu Kristo. Risandara makoria resanda risandara makoria ropo shandara masiki risandara makoria rapa shandara makoria riko korobosiki resandara makoria riko korobosiki rapa shanda risandara makoria rapa shandara makoria riko korobosiki riko korobosaya rapa siki risanda mandara makoria rapa shandara makoria ropo koria manda risandara makoria, kwa damu ya Yesu. Baba, sante, sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili zako, sante kwa kutukubali tena. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na upendo wako, karibu uwe pamoja nasi, karibu tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, karibu ombe nasi, karibu tusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku mpya e Bwana, ni siku uliyoifanya, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia. Sante kwa ajili ya siku ya leo ambao ndani yake imebeba kufurahi, imebeba kushangilia, imebeba utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria risandara makoria rapa shandara makoria risandara makoria ropo shanda risandara makoria riko shanda kanda ramasaya resandara makoria, katika jina la Yesu. Nasimama katika lango la siku Baba, kwa damu yako, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, nasimama na damu ya Yesu, nakomboa masaa yake, nakomboa dakika, nakomboa hizo sekunde kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, chochote kilichoachiliwa na kuzimu, kilicho kinyume na mapenzi yako, katika lango la siku na mwaga damu ya Yesu, damu ya agano jipya, hiyo damu ya mwana kondoo ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, damu ya Yesu Kristo ipite katika hilo lango, ipite kwenye malango yake, ikapite kwenye kuta zake, ikasafishe na kuondoa chochote kilichoamriwa, kilicho kinyume na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu, maana imeandikwa, Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, kila uovu ulioachiliwa, kila uovu uliopangwa, kila uovu uliokusudiwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, huo uovu uliopangwa, ulioratibishwa kwa siri na kwa wazi, Baba, naachilia damu yako ikaondoe huo uovu, ikaondoe huo uovu, ikaondoe huo uovu katika jina la Yesu. Katutenge na hila zote, katutenge na huo uharibifu, katutenge na mkakati wa siri kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichopangwa ninakiharibu kabisa katika jina la Yesu. Hizo kalenda za uovu zinafutwa kabisa na kuchoma moto kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Mungu, na si shauri lako likapate kusimama. Na pangua hila zote juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya afya zetu. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, kule maofisini, ila yoyote inayotengenezwa, inayopangwa kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu, na si shauri lako likasimame katika jina la Yesu. Uria mashanda, uharibifu wowote uliopangwa, ulioachiliwa, achilia damu ya Yesu, maana umesema ole wako wewe uharibuye, utakapokwisha kuharibu utaharibiwa na wewe. Huo uharibifu ulioachiliwa wakaharibiwe wao waliouweka, walioutengeneza, walioukusudia, ukawaharibu wao kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, mtakatifu, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu. Resandara makoria rapa shandara makoria riko kosakara mashanda rinsandara makoria, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, na haribu kabisa makusudio yao, uharibifu wao, mikakati yao kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Hiyo saa ya kuharibiwa tukatolewe huko, ukatutoe Bwana kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilicho kinyume na shauri yako e Bwana Baba, katika jina la Yesu, kikaharibiwe, kikaharibiwe, kikaharibiwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichoharibiwa kikaondolewe, kikarejeshwe tena. Na achilia damu yako, na achilia damu yako Baba, katika jina la Yesu. Uturehemu e Bwana na uturejeshe, uturehemu e Bwana, ukaturejeshe katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatuokoe na mashindano ya ndimi wanaoshindana nasi, waliojiapiza wakafanya viapo vyao kwa damu ya Yesu. Mungu ukatuokoe, ukatusaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Midomo inayonena uongo dhidi yetu Baba, kwa jina la Yesu ukasimame e Bwana katika jina la Yesu. Hiyo midomo ikawe bubu, tunafunga na kunyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Waaibike wasio haki, wanaoshikilia, waliotoka kuzimu, wanaosimama kupambana nasi e Bwana, katika jina la Yesu ukatusaidie tusiaibike siku ya leo, ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ukatuangazie nuru ya uso wako Baba, ukatufadhili na kutupa amani katika jina la Yesu. Ukatuponye na adui zetu wanaotufuatia, wanaotafuta roho zetu Baba, ukatuponye katika jina la Yesu. Na kataa kila roho ya kusingiziwa, na pangua kila mashauri ya watesi katika jina la Yesu. Ila zao Mungu mtakatifu, mikakati yao ya kutuua, kuwa watoto wetu, biashara zetu, ndoa zetu, kwa damu ya Yesu ninaharibu kabisa katika jina la Yesu. Kanitoe katika wavu waliotutegea kwa siri. Mungu, naachilia damu yako ikapite e Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Katurejeshee fursa zetu zilizopotea, hizo fursa zilizopotea ukarejeshe, hizo fursa zetu zilizopotea Baba ukazirejeshe Bwana, ukaturejeshe na majira, maana umesema unarejesha majira na nyakati katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, nakataa kila roho za Saulika, za kuwa kama mtu aliyekufa zamani, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kila vilivyokufa vikafufuke, kila kilichokufa kikafufuke, vilivyozikwa vikatolewe kwenye hayo makaburi, katika jina la Yesu. Mungu ukatutimizie mambo yetu, ukatutimizie mambo yetu, ukayatimize e Bwana. Bwana wewe ndio mkamilishaji Bwana, e Bwana mtakatifu, ukatufungulie malango kwenye kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, malango yetu yakafunguke katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ukatuzidishe katika nchi dhidi ya vile tunavyovifanya, kazi zetu, biashara, huduma. Baba ukatuzidishe katika jina la Yesu. Yale ulivyoviweka ndani yetu ukavizidishe e Bwana, ukavizidishe e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu. Naomba neema ya kuongezeka Baba, hiyo neema ikaongezeke ya kuongezeka na kustawi, maana imeandikwa zaeni mkaongezeke. Baba tusaidie kuongezeka, tusaidie kuongezeka, tutoe katika hali ya uduni, katika hali ya chini, maana imeandikwa unamuinua mnyonge toka mavumbini, unamketisha na wakuu. Baba ukatuinue, ukatutoe katika hali ya ukiwa, ukatutoe katika hali ya utupu, ukatutoe katika hali ya udhaifu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo tuondolee kila vizuizi katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo kila kinachozuia, maana imeandikwa umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Hiyo roho ya upinzani Baba, asubuhi ya leo naipangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Naomba neema hiyo ya kustawi na kuongezeka, ukatupe kushinda e Bwana, katika jina la Yesu. Katupe kushinda, katupe kushinda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu. Mungu katuamlie kibali chako na neema, achilia upenyo katika njia zetu. Baba wewe ndio mfadhili wetu, katika jina la Yesu. Kibali chako, upenyo wako na neema yako vikatuzingire katika jina la Yesu. Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndiye mwamuzi wetu, katika jina la Yesu Kristo. Nabomoa kila mfumo wa adui anaotumia kufunga maisha yetu, kila mfumo wa adui naowatumia kuachilia mateso, kuachilia ukame, kuachilia umaskini, kuachilia aibu, kuachilia fedhea. Huo mfumo unaoachilia kucheleweshwa, kuchukiwa kwa jina la Yesu. Huo mfumo ambao kuzimu inatumia unaharibiwa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nakataa kila maelekezo ya shetani juu yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu na juu ya msikilizaji huyu e Bwana. Kila maelekezo yaliyoelekezwa juu ya familia zetu, biashara zetu, kazi zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa waume na wake, hayo maelekezo yanaharibiwa, hayo maelekezo yanapanguliwa kabisa katika jina la Yesu. Naziba kila njia wanazotumia watesi e Bwana ili kuleta uharibifu juu yetu, na ziba hizo njia katika jina la Yesu. Hizo njia ambazo kuzimu inatumia kuleta mabaya kwetu, kwa damu ya mwana kondoo na pangua kila mishale ya kichawi, waganga inayoachiliwa kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kazini kwetu, kwenye biashara, au walinzi wa kipepo waliosimamishwa malangoni ili kuachilia magomvi, kuachilia umaskini, kuachilia magonjwa, kuachilia ukiwa, kuachilia utupu, au walinzi waliosimamishwa wanapigwa katika jina la Yesu, na maneno yao yanaharibiwa, silaha zao zinavunjwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme amani, hao waganga, wachawi, washirikina na maelekezo yao yanaharibiwa katika jina la Yesu, hayatatimia katika jina la Yesu Kristo juu yetu kwa damu ya Yesu. Nategua kila mitego na sadaka za siri zilizotolewa ili kuharibu hatima yetu katika jina la Yesu. Napangua. Baba mtakatifu, mfalme, atupelekee msaada toka patakatifu pako katika jina la Yesu Kristo. Katuinulie watu sahihi Bwana katika kazi zetu, huduma zetu, mipango tulio nayo, katukutanishe na watu sahihi. Tunaondoa kila zuio lolote, kila kinachozuia msaada wetu, kinachozuia maombi yetu kujibiwa, kinachozuia kukutana na watu sahihi ambao Mungu umetukusudia, maana imeandikwa, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Mungu ufungulie msaada wako e Bwana. Baba, ukatupe watu sahihi katika jina la Yesu. Nasemesha pande zote nne za dunia ziachilie haki yetu, haki zetu zilizozuiliwa ziachiliwe. Magharibi ya chia, mashariki ya chia, kaskazini ya chia, kusini ya chia. Maana alisema nitaiambia Sheba na Kusi isizuie, nasi ndivyo tunaiambia mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, isizuie haki zetu, isizuie vilivyozuiliwa vikaachiliwe, haki zetu zikaachiliwe katika jina la Yesu. Haki zetu zikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Huo utupu na ukiwa unaondolewa kwa jina la Yesu siku ya leo katika jina la Yesu. Vitabu vyetu vilivyoandikwa mema vikafunuliwe, vikakumbukwe, vikafunguliwe tena kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba, ukatuokoe na ajali siku ya leo, ukatuokoe na ajali, ukatuokoe na misiba, ukatuokoe na magonjwa, ukatuokoe e Bwana na kila kilichopangwa na kuzimu, ukatuokoe nacho katika jina la Yesu. Baba, nakataa kila hukumu za uovu katika jina la Yesu Kristo, hazitafanikiwa. Baba wa rehema mtakatifu, siku hii ya leo e Bwana, ukawa upande wetu, ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Fichua kila vilivyofichwa vikawe wazi katika jina la Yesu. Fichua majina yetu, fichua hizo barua za walioenda kuomba kazi, zifichue mahali zilizofichwa, mahali zilikofichwa kwa damu ya Yesu. Napanua mipaka yetu, napanua mipaka yetu, mipaka yetu ikapanuke, mipaka yetu ikapanuke katika jina la Yesu. Hiyo mipaka yetu ikapanuke katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tusaidie kuvuka, tusaidie kuvuka, tusaidie kuvuka, tusaidie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Navunja kila makomeo yaliyowekwa kwenye njia zetu, navunja hiyo malango yanapomolewa kabisa kwa damu ya Yesu. Tusaidie kuvuka, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, na kuja mbele zako e Bwana, sawa sawa na neno lako ulilotupa asubuhi ya leo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 64 mstari wa 2. Mungu, tunachoomba katika jina la Yesu, ukatuokoe na mashauri ya adui zetu, ukatuokoe na mashauri yao, ukatuokoe na mashauri yao, ukatuokoe na mashauri yao e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ukatuokoe na hayo mashauri yao, ukatuokoe katika jina la Yesu. Maana umesema utanificha mbali na mashauri ya siri, kila shauri yote la siri, shauri hilo lililotengenezwa kwa ajili ya watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, utumishi wangu. Baba, katika jina la Yesu, ukatuokoe Bwana, katika jina la Yesu, ukatufiche na mashauri yao na hiyo mitego yao ikanasuliwe, tupate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Umesema utatuweka mbali shauri la sira watenda mabaya. Mungu umesema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka katika jina la Yesu. Wakaanguke, wakaanguke katika jina la Yesu. Mungu, ukatufiche mbali na kila mashauri ya adui zetu, ukatufiche mbali nao, ukatufiche mbali nao katika jina la Yesu, na hayo mashauri yao, na hayo mashauri yao katika jina la Yesu. Hao watenda mabaya wanapigwa, malaika wa vita waingilie kati, wakatutetee katika jina la Yesu. Ukatutenge mbali na ghasia ya watu waliotufichia maovu. Hayo maovu yaliyopangwa, yaliyokusudiwa yanaharibiwa juu yetu, watoto wetu, ndoa zetu hayatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Walionoa ndimi zao e Bwana kama upanga, tunabatilisha maneno yao, tunatengua mashauri yao kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Maneno yao hayatakuwa, hayatatokea. Hizo ajali zilizotengenezwa zinaharibiwa, zinatenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Na mwaga damu ya Yesu kwenye hizo alama, na chochote walichokifanya, walichokitengeneza kinaharibiwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kila agenda zote za giza katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu, chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, vinaharibiwa hiyo mishale. Maana umesema hatutaogopa hofu ya usiku na mishale ya irukao mchana. Katika jina la Yesu Kristo, hofu zinaharibiwa, mishale iliyoelekezwa kwetu inaharibiwa, inavunjwa na kukatwa kabisa kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ya uchungu yanaharibiwa, hayatatokea, tunayavuruga kabisa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Katika jina la Yesu, chochote ambacho wametupandia tunang'oa juu yetu, tunang'oa hayo mapando ya ajali, mapando ya magonjwa, mapando Ya kufukuzwa kazi, mapando ya kuachika kwenye ndoa, mapando ya watoto wetu kuferi, na achia kwa damu ya Yesu, na ng'oa vyote, na ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na haribu kila uharibifu wa kila namna. Hiyo mitego yao inateguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo matanzi yakawanase wao wenyewe, mabaya waliotupangia tunayageuza yakawarudie wao, maana imeandikwa kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishieni na kuzidi, nasi tunawageuzia wao. Na ukasema itakuwa siku hiyo tarudishia Babeli ubaya wao. Huo ubaya tunageuza ukawarudie wao mara saba katika jina la Yesu. Tunakomboa watoto wetu, tunakomboa ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu na afya zetu, uchumi wetu tunavikomboa na vitoa kwenye maneno yao, manuizo yao walioyanuiza, viapo vyao, uharibifu. Umesema ole wake wewe uharibuye, utakapokwisha kuharibu utaharibiwa na wewe. Mungu akaharibiwe wao kwa damu ya Yesu. Tunawageuzia Yesu Kristo, tuingilia kati, okoa nyumba zetu, okoa ndoa zetu, okoa kazi zetu, biashara zetu, ukatuokoe Bwana katika jina la Yesu. Turejeshe furaha tena, rejesha amani kwenye nyumba zetu, rejesha vicheko kwenye ndoa zetu, maana umesema Bwana akujalie kuona raha nyumbani mwa waume zenu. Baba, rejesha furaha kwenye ndoa zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo machozi yaliyopangwa tunafuta na achilia kicheko, maana umesema wapewe vazi la maua ya furaha badala ya roho nzito. Kwa damu ya Yesu tunavua hayo mavazi ya misiba, tunavua hayo mavazi ya ajali, tunavua kila uharibifu wa kila namna, tunavua, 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 tunavua kabisa chochote walichokiachilia kwetu, magonjwa, umaskini, mateso, madeni, tunavua kabisa kwa damu ya Yesu. Hiyo mitego ya siri inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ukawatenge na watoto wetu, ukawatenge na kila hila na uharibifu na ubaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Miguu yetu ukaitoe kwenye hiyo nyavu, ukaokoe miguu yetu e Bwana, ukatutoe katika matanzi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Okoa ndoa zetu, okoa kazi zetu, okoa biashara zetu Baba, ukatunusuru Mungu dhidi ya mitego yao, uharibifu wao, matanzi yao, mipango mikakati inayoratibishwa kwa siri kwa damu ya Yesu. Shauri lolote linaharibiwa, maagano yote yanavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaidhabihu siku yetu mikononi mwako, tulinde tunapotoka, tunapoingia, ukatufadhili na kutupa amani, ukatuangazie nuru ya uso wako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tuko mbele zako. Ninakusihi Mfalme, katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana siku ya leo, uwe nasi kila tunapotoka, tunapoingia, tulinde e Bwana, tuokoe na mauti katika jina la Yesu Kristo, ukatuokoe Bwana na vile walivyovinuiza katika malango yetu, walivyoviachilia vinafutwa na kuondolewa, ukatukinge na mishale yao kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, na idhabihu mikononi mwako. Naleta na watoto wetu wanaoenda kufanya mitihani siku ya leo, tunawaweka mikononi mwako. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu iwe pamoja nao. Tunakataa roho ya hofu na woga, napangua kabisa kwa damu ya Yesu. Napangua hiyo roho ya mauti, roho ya usaulifu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, ukawasaidie na kuwakumbusha yote ambayo wamefundishwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye karatasi zao, achilia damu ya Yesu kwenye madawati, achilia damu ya Yesu kwenye malango ya shule, damu ya Yesu kwenye vyakula watakavyokula, damu ya Yesu kwenye hayo maji, damu ya Yesu kwenye vitendea kazi vyote wanavyovitumia kufanya mtihani. Na nyunyiza damu ya Yesu. Wasimamizi wanaosimamia hiyo mitihani, Baba uwe pamoja nao, achilia neema yako juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kila hila za adui shetani. Watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Na pangua njama zote za adui, roho za udanganyifu tunaziharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakabidhi wasafiri wanaosafiri siku ya leo. Nasimama na damu ya Yesu Kristo kwenye hizo damu zinazolia kwenye ardhi. Baba, tunatubu rikasaya resa ndorobokoria mandorobokoria. Baba wa rehema, samee, samee Bwana, samee huo mlango wa ajali, mahali tulikofungua hiyo milango, mahali ambako damu zimemwagika zinadai visasi. Damu ya Yesu Kristo, kuna watu wamefiwa na watoto wao, waume zao, wake zao, wapendwa wao kwa njia ya ajali. Baba wa rehema, Hizo damu zinalia na kudai visasi, na si damu yako ya agano jipya. Hiyo damu yako ya agano jipya ikapite, hiyo damu yako ya agano jipya ikapite, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite, ikapite hiyo damu yako, ikapite, ikafite na kusafisha. Tunaziba hizo alama za uaminifu, tunaondoa kabisa katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ukawe dereva mwaminifu. Baba, tunasimama kinyume na hiyo ajali iliyopangwa siku ya leo, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, haitatokea kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Nakusi Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, resa mandori bokoria, resandara masiki, risandara makoria, resandara makoria mandoro bokoria, riko korobosiki kindara makoria, rasandara makoria, risandara makoria mandoro bosaka. Kawe dereva mwaminifu, kawafikishe salama katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunawaleta na wagonjwa walioko mahospitalini, e Bwana, ama nyumbani, naomba toba na rehema kwa ajili yao, maana neno lako inasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, umetuhakikishia kwamba hakuna ugonjwa usiopona. Ninasihi kwa damu yako e Bwana, Mungu wa rehema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu, ukaponye, ondoa kila magonjwa yote, kansa, sukari, presha, vidonda vya tumbo, HIV, kila ugonjwa kwa jina lake, malaria, fangasi, UTI, kila ugonjwa kwa namna unavyoitwa, damu ya Yesu ikapite na simama na jina la Yesu Kristo, maana ndio jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Damu ya Yesu Kristo ikapite na kusafisha watu wako wakapate kuwa salama. Kila udhaifu wa kila namna katika miili yetu ukaondolewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Napita kwenye wodi ya wanaume, wodi za wanawake, wodi ya watoto Baba, napita kwenye hospitali yote kwenye ulimwengu wa roho, na mwaga damu ya Yesu kwenye hivyo vitendea kazi vyote na vitakasa katika jina la Yesu. Napita kwa wanawake wajawazito, Mungu wa rehema, kuna walioko nyumbani, kuna walioko hospitalini, waliojifungua. Baba, tunakushukuru kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya maziwa yanavyotoka vizuri, wananyonya na kushiba. Asante Mungu mtakatifu, waliofanyiwa operation wanaendelea kuimarika. Baba, tunakushukuru Bwana, tuna uhakika hata hao watajifungua salama na watakuwa salama katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu sana, ninakutukuza kwa sababu unaweza, ninakutukuza kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala milele yote. Wewe ni mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Mfalme, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na utukufu na nguvu. Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na kataa hiyo mauti iliyoachiliwa kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya huyo mtoto waliofungwa matumbo ili wasijifungue, na kata hizo kamba za mauti, na kata kabisa kwa damu ya Yesu. Hivyo vilivyofunga vitovu vilivyojizungusha kwenye shingo za watoto, na ondoa hiyo nira kwa damu ya Yesu. Uharibifu na miungu migeni na pasua katika jina la Yesu Kristo, na wakomboa wa mama na watoto wao, wakanyonyeshe watoto wao, wakajifungue salama, na kataa hiyo mauti na ifunga katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu watajifungua salama na watakuwa salama. Ndipo tunakabidhi na nchi yetu mikononi mwako. Linda taifa letu e Bwana. Ulinunua kila kabila na kila taifa. Taifa letu la Tanzania lilikuwemo na kabila zake. Mungu, tunakusihi kwa damu yako, tujalie amani, tujalie kuwa salama. Naweka na viongozi uliotupa, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, bunge la Tanzania, mahakama. Mungu mtakatifu na tawala zote naleta mikononi mwako tukikusii, tulinde, tutetee, tuonekanie. Takasa ardhi yetu ya Tanzania dhidi ya damu zilizomwagika kwa njia mbalimbali, kwa mauaji, kwa ajali, Baba, kwa utoaji mimba. Tunafuta kila laana iliyoachiliwa kwa damu ya Yesu. Asimama na damu yako ikaondoe, ikafute na kubatilisha kila kelele na sauti yote zinazolia kwenye ardhi. Baba, tujalie kubarikiwa katika nchi hii, tujalie kukaa salama katika taifa hili, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, aliombea na kanisa lako, lipe amani, lipe nguvu ya kusimama na kuwa na sauti, maana umesema ile hekima iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana kwa njia ya kanisa, ijulikane juu ya falme. Mungu nakusihi, simamisha kanisa lako lisigeuke kuwa pango la wanyang'anyi. Kanisa lako likadumu, likastawi, likaongezeke katika jina la Yesu. Wajalie watumishi wako uliowapa dhamana ya kusimama na kuipeperusha bendera yako. Wajalie neema na kunena neno lako kwa ujasiri pasipo na hofu na woga, ili kanisa lako na nchi yako Tanzania na ulimwenguni kote likapate kubadilika, tukasimame Kweli yako, maana umesema uwatakase kwa hiyo kweli na neno lako ndio kweli. Simamisha kanisa lako likapate kusimamia kweli yako ili upate kuinuliwa Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunakabidhi siku yetu mikononi mwako, tunaomba baraka zako, tunaomba ulinzi wako, ukatulinde, ukatutunze, ukatuongoze kila mahali tutakapokuwa, usitupungukie wala usituache. Bariki kazi zetu, biashara zetu, tupe wateja wengi. Mungu mtakatifu, kwenye kazi zetu ukatupe kibali katika jina la Yesu, ukastawisha na kupanua mahali pa hema zetu, huduma zetu zikaongezeke, watu wengi wakakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Mungu ukatufadhili kwa neema yako, ukatubariki tutokapo tunapoingia siku ya leo, ukaijaze furaha, ondoa machozi na huzuni na magomvi katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Achilia chemichemi, achilia ubichi, bariki kazi za mikono yetu, lango la fedha likafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako e Bwana iwaokoe wanadamu wote ikafunuliwe katika mitaa yetu tunakoishi. Ondoa ubaya, tunafunga kila uovu ulioachiliwa, wizi, uharibifu wa kila namna ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Mikakati yote ya shetani ikaharibiwe katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia ninakiharibu kabisa kwenye mitaa yetu. Nakataa vifo, nakataa wizi, nakataa taarifa zote mbaya. Naachilia damu yako kwenye milango yetu, nyumba zetu, kwa wanaume, wanawake, kwa vijana. Ninafunga kila malango ya uovu ambayo yameachiliwa. Vikao vyote vya giza vilivyopangwa kwenye vilinge vyao vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa ulevi, nakataa uzinzi, nakataa uasherati, nakataa uvutaji bangi. Na wakokombolewe vijana wetu wa kiume na wa kike na watoto wetu, nyumba zetu zikawe na amani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na utukufu na mamlaka na nguvu na uweza Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa, maana peke yako wewe ni Mungu na unatuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Baba tumeomba na kuamini ya kwamba uko pamoja nasi na utatuwazia mema na utatenda ili jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ninakutakia siku njema na yenye baraka. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ya sadaka, maoni na ushauri na maombi mbali zaidi ni namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na siku ya baraka sana, mbingu zako zikafunguke, ukaitwe heri na mbarikiwa, na Yesu Kristo akatukuzwe katika njia zako zote, nuru ya Kristo ikakuangazie. Amen.